Kwanza niwashukuru, niseme huu ni mwaka wetu wa kwanza officially kwenye shule yetu ya Mwanza, Fountain Gate Mwanza. Kama unavyofahamu, we took over ownership of this school November mwaka jana, na hawa ndio form 4 wetu wa kwanza ambao wanatoka. Hizi ni sehemu ya vitu ambavyo tunavifanya kwenye programs zetu za Fountain Gate throughout kwenye shule zetu zingine zote. Kwa hiyo tumeona vijana ambavyo wanaonyesha maonyesho ya kisayansi, lakini vile vile vijana wanaonyesha life after school, kwa maana life skills, maisha ambayo wanaweza wakaishi na mambo ambayo wanajifunza nje ya masomo ya kawaida ya kufaulu darasani. Na ndicho ambacho kitu kikubwa tunachokizungumza Fountain Gate. Tunafundisha elimu kwa ujumla wake. Mtu akitoka hapa atasoma elimu ya kawaida ya darasani, lakini vile vile kama ana kipaji chake ataendelezwa, atafundishwa life skills, jinsi ya kuishi na watu, lakini vile vile tunafundisha na tunawasisitiza vijana kuwa na hekima, jinsi gani ambavyo wanaweza wakaishi kwenye community. Kwa hiyo haya maonyesho ambayo yameonyeshwa ni sehemu ya mambo ambayo yanatokea katika mwaka mzima kwenye programs za mwaka mzima za wanafunzi wetu hapa shuleni. Unajua uwepo wa Fountain Gate unatokana na kuziba gap lililokuwepo siku za nyuma la kutounganisha kati ya elimu pamoja na uendelezaji wa vipaji. Sisi katika nyakati zetu ambazo tulikuwa tunasoma ilikuwa inaonekana kwamba ukijishirikisha kwenye michezo au kwenye talent ulionayo basi unajiandalia kufeli darasani. Sasa sisi tunafahamu uendelezaji wa vipaji au vipaji ni ajira kubwa sana katika nchi hii na dunia kwa ujumla. Kuna watu wana heshima kubwa sana duniani kwa sababu ya kipaji chake alichonacho. Sasa ili kipaji kiwe kizuri lazima kiandaliwe. Na kinaandaliwa wakati gani? Wakati kijana bado mdogo. Na anapokuwa mdogo anakuwa yuko shuleni. Kwa hiyo tukaona kwamba lazima tu link education kwa maana ya elimu pamoja na uendelezaji wa vipaji wanafunzi wakiwa shuleni. Tutoe nafasi sawa kwa watu kufanya vizuri darasani, lakini kufanya vizuri katika kuendelezwa kwenye vipaji vyao. Ndiyo sababu ya kuanzishwa kwa Fountain Gate. Kwa hiyo ndio maana utaona kila program zetu ambazo tunazifanya lazima zinakuwa na talent development element. Na anza kuona matokeo makubwa sana kwa vijana kufanikiwa sana kwenye maisha yao kupitia vipaji vyao ambavyo wamezaliwa navyo, na sisi kupitia Fountain Gate tumeviendeleza. Tunachotaka kuambia ni kwamba karibu kila mtu amezaliwa akiwa na kipaji, lakini katikati ya njia vipaji vinapotea kwa sababu havijaendelezwa. Sisi tumejitolea kuhakikisha kwamba tunaweza kuendeleza vipaji vya watoto na baadaye vikaweza kuwanufaisha kwenye maisha yao. Na nawapa shime wazazi walete watoto wao kwenye shule zetu za Fountain Gate kwa mikoa yetu yote, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Mwanza, na kupitia kwetu wanaweza wakaendelezwa vipaji vyao na wakawa watu muhimu sana katika siku zijazo duniani.
Mkurugenzi, labda swali langu kabla nitatoka nje sawa. Tulikuja hapa awamu iliyopita, kuna vijana 25 ambao mlikuwa mkiwafanyia mchujo kwa ajili ya kunoa vipaji vyao kwenye michezo.
Ndio.
Labda mpaka sasa vijana hao wapo?
Ndio, tayari tumeshawapa vijana nafasi ya kusoma kupitia scholarship. Nafikiri ndani kule manager wa foundation ataelezea vizuri zaidi vijana wangapi ambao wamepata nafasi. Lakini yes, tulifanya mchujo, kuna vijana ambao wamechaguliwa na sasa wanasoma bure kwenye shule zetu kupitia scholarship program ile ambayo tumeianzisha. Na hiyo ni tukio la kila mwaka tuendelea kulifanya kwa ajili ya kuchagua vijana ambao wana talent na kuwapa nafasi ya kusoma kwenye shule zetu.
Lakini leo tumekutana na wewe, huenda pia wanamichezo wakawa wanauliza timu ya Fountain Gate makazi yake ilikuwa Misungwi, sasa iko Manyara. Nini ambacho kilishindikana kuileta hapa? Kwa sababu watu walijiandaa kwa ajili ya Fountain Gate Misungwi.
Fountain Gate Academy tupo Dar es Salaam, tupo Morogoro, tupo Dodoma, tupo Mwanza na hatujaishia hapo. Tuna mpango wa kwenda sehemu nyingine katika Tanzania. Tunatamani siku moja Fountain Gate Tanzania nzima iwe inazungumza kuhusu Fountain Gate. Sasa Fountain Gate Football Club tulikuwa tumeileta Misungwi kwenye uwanja wetu wa Gwambina, lakini kukawa na mchakato wa kutengeneza uwanja wetu wa Gwambina ambao haujakamilika. Tumeshaagiza nyasi bandia kwa ajili ya kuweka kwenye uwanja wetu wa Gwambina. Kwa hiyo katika kipindi kile ambacho hatuwezi kutumia uwanja wetu wa Gwambina, sasa Fountain Gate Stadium, Tukaona tutafute mahali pengine uwanja mwingine ambao tunaweza tukautumia. Tukawa tumealikwa Babati, mkoa wa Manyara. Na kwa kweli watu wa Babati wametupokea vizuri na wametupa heshima kubwa, na walikuwa hawajawahi kuona ligi tangu dunia iumbwe mpaka Fountain Gate imefika pale. Kwa hiyo wametupokea vizuri na sasa tuko Babati na Fountain Gate itaendelea kuwa Babati. Lakini tutatengeneza program zingine ambazo tutazitumia katika uwanja wetu wa Gwambina. Kwa sababu tuna program nyingi, tuna timu za vijana, tuna timu za wanawake, tuna timu za under 20, tuna timu za under 17. Zote zinaweza zikatumia program zetu ambazo ziko katika sehemu mbalimbali Tanzania.
Matokeo ya mwanzo ya Fountain Gate yanaonekana yanatia moyo sana. Hili kama mfagio mzuri
Matokeo yapi? Sijakuelewa vizuri.
ya ligi kuu ilianza kwa kishindo.
Aha. Babati. Nia yetu ni kubwa zaidi. Tunajiandaa kuwa mabingwa wa Tanzania mwaka huu. Kwa mara ya kwanza kombe linatoka nje ya Dar es Salaam kwenda Manyara, na watu wa Manyara wako tayari. Kwa hivyo kesho kutwa kuna mtu mwingine anaenda kupata adhabu kubwa pale kabla tujakutana Singida na kuendeleza kwenye mlolongo wetu wa kuwasulubu watu.
Mkurugenzi, swali moja kwa hapa Mwanza, wape neno moja kuhusu Fountain Gate Schools na Academy kama HITS.
Ya, kama ambavyo nimesema tuna program nyingi. Moja ya program ambayo tunayo tunaita Youth Empowerment Through Soccer. Youth Empowerment Through Soccer ni program ya kuwasaidia vijana kujifunza mpira. Program hii ipo kwenye uwanja wa Fountain Gate Stadium Mwanza, kwa maana ya zamani Gwambina. Vijana zaidi ya 80 wapo pale ambao wanafundishwa mpira. Ukweli kabisa ile ni shule ya mpira ya kwanza Tanzania. Kwa hiyo shule ya mpira ya kwanza Tanzania imetengenezwa na Fountain Gate, tumeileta Misungwi. Vijana wanaamka wanafundishwa mpira, jioni wanafundishwa mpira, wanaingia darasani wanafundishwa mpira na wanafundishwa life skills. Tunaamini wakitoka hapa wataenda kufanya mambo makubwa kwenye soka la Tanzania. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipata ni kwamba kulikuwa vijana wetu hawapati maandalizi ya kutosha kabla ya kuingia kwenye ushindani. Sasa maandalizi yameanza kufanyika na products za Fountain zimeanza kuonekana. Seleman Mwalimu namsikia, eh?
Ndio.
Kuna mtu mwingine ametupeleka ka AFCON jana, Jami Simba. Ile ni product nyingine ya Fountain Gate ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo product hizi zitaendelea kusaidia taifa katika siku